Asante sana.
Lakini hili ni bunge ambalo lina wabunge kutoka vyama vya upinzani wachache zaidi. Hili linakupa wewe changamoto gani ukiwa ni miongoni mwa hao wabunge wachache kutoka vyama vya upinzani?
Changamoto ni kubwa kwa sababu nimetoka kwenye ubunge wa viti maalum miaka 5 iliyopita. Nikiwa ndani ya ubunge wa viti maalum nilikuwa najifunza kwa wabunge wenzangu. Lakini mpaka leo kuwa mbunge wa kuchaguliwa kutoka jimbo la Nkasi Kaskazini, nilihitaji kuendelea kujifunza kwa wabunge wengine. Kwa maana hiyo faraja imebaki ni ya wananchi walionipa heshima ya kuwa mbunge. Lakini kama wabunge wote tuliokuja humu ndani ya bunge, tutakuja na fikra za kuwaunganisha wananchi pamoja. Siwezi kujisikia upweke zaidi kama nilivyo, isipokuwa upweke huu utakuja pale ambapo nitakapoonyesha mawazo mbadala nikaonekana kama adui wa taifa. Hapo ndipo nitakapojisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwa wabunge. Saizi kuna wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye maendeleo kunahitaji mawazo mbadala. Kuna kila sababu ya watu wote kujua kwa nini tuko ndani ya bunge. Tukijua kwa nini tuko ndani ya bunge, naamini hatuwezi kutofautiana sana, ila fikra tutatofautiana na baadaye tutaunganishwa na fikra za wananchi wetu.
Spika wa bunge jana alisema atahakikisha bunge hili linakuwa na usawa kwa kiasi kikubwa. Nini mategemeo yako?
Mategemeo yangu, nategemea sisi wachache tutasikilizwa, lakini maamuzi yatafanyika na wengi. Kwa maana hiyo, tuachane na habari za vyama vyetu, tukaangalia wananchi waliotupa heshima wanataka nini, lakini vipaumbele vyao ndio vipaumbele vyetu, tusiwe na vipaumbele vyetu sisi wenyewe kama wabunge.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.